Tanga Television, the City Station.
Ni hafla fupi ya makabidhiano ya madawati na samani za walimu iliyotolewa na Benki ya Posta, ikiwa ni ombi la shule hiyo kutokana na uhaba uliopo, jambo linalopelekea wanafunzi kushindwa kujifunza vizuri kutokana na mrundikano mkubwa wa wapo madarasani. Mkuu wa wilaya ya Tanga Tobias Mwilapwa anachukua nafasi hii kuishukuru Benki ya Posta kwa msaada huo na kuwaomba waendelee kuisaidia shule hiyo kwani bado ina mahitaji makubwa.
Sambamba na methali inayosema mtoto anaposema asante kwa chakula, maana yake anasema omba tena wakati mwingine. Kwa hiyo yale ambayo mnaweza mkaamua wenyewe kuchukua hatua kwa vile mmeshasikia, fanyeni hivyo. Lakini tunawashukuru sana kwa hiki mlichotusaidia, na tunapata moyo sisi kwamba hata tutakapokuwa tunatoa maombi mengine tayari tuna watu ambao wako tayari.
Kwa hiyo leo tunafarijika sana kwa hapa Tanga kuja kuwasaidia watu wa Pongwe. Tumesikia changamoto nyingi zilizopo na pale hali ya bajeti itakaporuhusu tutaangalia, lakini kwa leo niseme tu kwamba benki yetu imefarijika sana kuwepo hapa ili kusaidia jamii hii, na naamini taasisi zingine zikiendelea kujitoa kidogo kidogo, kwa pamoja tutaijenga nchi yetu na tutapiga vita changamoto ambazo zina face jamii yetu.
Waziri Kamba ni makamu mkuu wa shule na Merina Kanjani ni afisa mtendaji kata ya Pongwe. Wao wanaeleza namna mahitaji yalivyo makubwa shuleni hapo, jambo linalopelekea watoto wengine kubaki nyumbani.
Wa vyumba vya madarasa 11 ambapo mahitaji halisi ya madarasa ni vyumba 25, vilivyopo hivi sasa ni 14, na kati ya hivyo vinane ni vichakavu, vinahitaji ukarabati mkubwa. Maji, shule inayo maji ya bomba ambayo tunatumia luku. Matumizi ya maji ni makubwa sana, yanafikia wastani wa shilingi 400,000 kwa mwezi, gharama ambayo shule inashindwa kuimudu.
Ni kweli kwenye kata yangu ya Pongwe nina watoto takribani 358 ambao wana uhitaji wa mahitaji maalum. Nikisema hivyo, tumefanya research ambayo imetudhihirishia kwa kupitia CCW, lakini pia kwa kupitia watendaji wangu wa mitaa, imedhihirishia kwamba tunayo idadi hiyo. Yani hapo tumechuja sana, tumeweza kupata watoto 358.
Ramadhani Posi ni kaimu mkurugenzi wa jiji la Tanga, amesema halmashauri imetenga kiasi cha shilingi milioni 100 kwa mwaka huu wa fedha, ikiwa ni makusanyo ya ndani kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya shule hiyo na kutatua changamoto zote zilizopo.
Natambua shule hii ina mahitaji mengi kama katalivyokuwa imesoma kwamba pale kuna upungufu wa madawati pamoja na madarasa, lakini vile vile wanahitaji jengo la utawala. Sisi kama halmashauri jiji la Tanga hilo tunalitambua na kuchukulia kwamba mahitaji hapa ni mengi. Kwa mwaka huu wa fedha tumejaribu kutenga takriban milioni 100 kuweza kutatua matatizo ya hapa.
Licha ya wadau kujitokeza kuisaidia shule hii ya msingi Pongwe yenye wanafunzi mchanganyiko na wenye mahitaji maalum, bado changamoto ni kubwa ya ukosefu wa vyumba vya madarasa. Nyuma yangu ni wanafunzi takriban 120 wanajifunza ndani ya chumba hichi kimoja, hivyo inawawia vigumu wao kupata elimu kwa ufanisi. Kutoka hapa shule ya msingi Pongwe, pembezoni mwa jiji la Tanga, jina langu ni Tom Machupa, Tanga TV.
Tanga Television, the City Station.